Kwa majina naitwa Hassan Hamisi Said. Mimi ni mfanyabiashara hapa Feri na pia ni mkaaji wa hapa Feri. Na mimi pia ni mwanachama ili bunge la wananchi. Saa hii tuna kama wiki nzima watu kitu wanaongea, tumokea tunaongelea kuhusu ndugu zetu wa Tanzania, majirani zetu. Kura zilipigwa, Mama Samia akatangazwa mshindi, na Mama Samia sasa bado kuapishwa. Sasa mimi nitaka niongee nao vijana wenzangu ambao tunajiita Gen Z. Najua lazima watu wakubalianeni. Maandamano yako paka kwa katiba imeruhusiwa. Lakini kuna baadhi ya nchi ambayo tumeona maandamano vijana watumii demokrasia, wanatumia mabavu. Tukianza kama kwetu Kenya, tuliona vijana kwa maandamano mpaka kuna mmoja alijitokeza kabisa akiwa ameshikilia afande panga na fukuza na panga. Hasa demokrasia kweli hiyo, vijana wenzangu? Tanzania tumeona muliingia kwa police station mkavaa sare za polisi. Hiyo demokrasia hiyo? Vijana, mimi nazidi kuambia, maandamano yanaruhusiwa kwa katiba. Sehemu yoyote maandamano yanaruhusiwa. Lakini tusitumie maandamano vibaya. Viongozi wanaona jinsi tunavyotumia maandamano yetu ambayo maandamano yanatumika ambayo haiendi kisawa. Sasa angalieni wa Tanzania. Vijana wamekufa. Tena vijana wamekufa wengi hata kwa maandamano ya kwetu Kenya ambao wanakuwa. Na Mama Samia ametangazwa na ataapishwa kama rais. Sasa wenye wamepoteza muda ni wakina nani? Ni Mama Samia ama ni vijana? Tundu Lissu, juzi wewe Mama Samia ametoa ya kwamba wewe uachiliwe. Ukakataa, ukasema mimi sitoki kwa sababu kuna mdogo wangu amezuliwa. Okay, ni sawa. Mdogo wako mahali yuko hali mbaya, amedhoofika. Lakini wewe ungekuwa ni mzalendo na unapenda kweli Tanzania, usingekubali Tanzania ichomeke. Ungetoka korokoroni ukakuja. Mama Samia si ndo amekwambia utolewe? Sasa kama Samia amekwambia utolewe, kuna vile unaweza kosa kuongea na Mama Samia kweli? Kuja ongea na Mama Samia, mwambie Mama Samia venye unataka wewe, nifanyie hivi hivi na hivi, wananchi wapate kufurahi. Lakini sasa kama wewe umeachiliwa, unaambiwa utoke, wewe unakataa, unasema kwamba mimi sitoki. Wewe mtu ambaye kuna demokrasia kweli? Tundu Lissu, acha kupotosha vijana. Wewe ni brother yangu, mimi nakwambia.
Ukiangalia Tundu Lissu anaweza fanya kazi na Mama Samia.
Tundu Lissu yuweza fanya kazi na Mama Samia kwa sababu gani? Yeye ni kiongozi wa upinzani, na kiongozi wa upinzani sio yeye mmoja peke yake, isipokuwa yeye ni kiongozi mkubwa wa upinzani Tanzania. Sasa yeye kuna uwezekano mkubwa akafanya kazi na Mama Samia na akamwelezea Mama Samia venye yuataka, venye wananchi wanataka. Jana mimi niliongea, Mama Tundu Lissu wewe ulikuwa umezuliwa, na Tundu Lissu wewe ungekuwa ni mtu ambaye unajiamini, ungeruhusu uko kwa ballot paper, watu wakakuangalia kama wananchi wanakupenda ama ni vipi. Tuangalie umepata kura ngapi? Wewe mbona ulisusia? Na wewe ni kidume. Alafu wewe unajisahau Tundu Lissu. Ukumbuke Magufuli alikuondoa Tanzania kabisa kwa Tanzania. Lakini Mama Samia alipochukua uongozi akaona siwezi nikafanya kazi peke yangu, acha nimlete ndugu yangu Tundu Lissu. Wewe umeletwa tena, unakuja unamkosoa tena huyo huyo mtu. Hata kama angelikuwa ni wewe kweli Tundu Lissu wewe. Mtu amefukuzwa, umemleta, alafu leo hii huyo mtu anakukosoa. Ungefikiria aje kwenye akili yako? Mama ni muungwana. Na mama anakupenda, mama anakujali.